Hata ningeleta wabunge wangapi wangesema haya haya. Mwenyekiti, nakuhakikishia. Leta wabunge mwingine yote kutoka mahali popote, asimame, achukue mic kuhusu Ndakidemi, atazungumza haya anayozungumza. Ndio ukweli wenyewe. Sasa mimi nimezungumza kama mbunge bwana, labda niseme nimpigie debe. Tu. Okay, mkimpata mzuri zaidi twende na huyu, lakini kama sio mzuri kama Ndakidemi, hey. Kwa hiyo sijasema, sijakataa ushindani mwenyekiti, ila nitashangaa na wewe mzuri kama Ndakidemi nitapata wapi bwana? Sio rahisi namna hiyo. Watu wengi wa namna hii hawagombeagi, ndio kweli wenyewe. Hawagombei. Ndivyo ilivyo tu. Hawataki mikeke ya siasa, mara watu wakutukane huko, mara ufanye hivi, mara useme hivi, mara upande hivi, hawapendi. Lakini Ndakidemi ukichoka nao utatuangusha. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo na mahusiano. Na ile ndio maana hii Moshi Technical iko hapo Moshi, lakini na nyingine inakuja hapa. Inakuja kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Mheshimiwa, yeye mwenyewe amezungumza hapa. Na najua mambo mengine mazuri ambayo baadhi ya mawaziri sidhani kama ni sehemu yangu kusema, wananidokeza. Sijui nitaje na hapana, labda watakuja wenyewe kuja kuongea. Sasa mimi nimzungumzie kidogo mbunge mwenzangu. Maana yake yeye ni mpole mpole tu. Haongei sana. Hata mmemsikia, haongei muda mrefu. Akaenda kwenye point. Kule bungeni naombeni muwe mnaangalia. Muwe mnaangalia tu. Akisimama Mheshimiwa Patrick Ndakidemi kuongea, naombeni muwe mnaangalia. Inakuwaje? Mbona wabunge wote wanaongea wanapunguza sauti, wengi wanamsikiliza? Kwa nini? Maana mtu unaweza kuwa unachangia mbunge, unapokea simu yake, unapokea simu jimboni, mara unakwenda unafuata waziri, unaenda kumuona mwenzako, mnaongea, unasikia sikia kelele, spika anasema tulieni jamani, to kelele nyingi. Kwa nini anapoongea Mheshimiwa Patrick Ndakidemi kunakuwa na utulivu zaidi? Kwa nini? Mwenyekiti, nimekuambia juzi hapa tuko sehemu fulani, nimekuambia tumekaa na watu wazito sana, tuna discuss Kilimanjaro. Tulivyofika jimbo hili, karibu mawaziri wote walikuwepo pale, wanasema Ndakidemi anatushauri vizuri sana. Na mimi nasema Mheshimiwa Patrick Ndakidemi, kuanzia nikiwa waziri wa kilimo hata kwenye elimu, nikiwa na kitu kinanisumbua namuomba, tunakaa, anashauri. Kwa nini mawaziri wanakuheshimu namna hiyo? Na kwa nini Wakibosho na watu wa Moshi vijijini wanakuheshimu namna hiyo? Kuna kitu hapa, au sio jamani? Kuna kitu hamna kitu? Moshi vijijini inaongozwa na profesa, na huyu ni profesa wa kimataifa. Ili niliseme ukweli. Anajishusha, wakati mwingine watu wanasahau. Hana mbwembwe, hana makeke. Lakini jiulize, alikuwa anakuja kuwa mwenyekiti hapa wakati hata miradi alikuwa analeta Nelson Mandela anaifahamu. Ni profesa wa kimataifa, afundisha mpaka Afrika Kusini, amechapisha vizuri sana duniani. Na hata sasa hivi nina uhakika. Na amechapisha hata akiwa mbunge. Machapisho ndio yanakufanya profesa. Akitoka na vyuo vitamkimbilia, vitamdaka. Sasa nitamani utoke uje ili uendeleze elimu? Hapana. Natamani ubaki mbunge, uchangia kule bungeni kama ulivyochangia wakati wa wizara yangu. Na mlivyosikia, kama mlinisikiza vizuri, alivyochangia, nilisema aliyosema, na sio kwamba alikuwa anasifia, alielezea changamoto ya elimu kwa ufasaha mkubwa. Nikasema alichoeleza Profesa Patrick Ndakidemi tunakibeba kwa 100%. Uongo bwana? Sasa mimi nasema haya,
Makofi, makofi.
najua mwakani wote tunakwenda na hapa utapata kinyang'anyiro na, lakini ni vizuri tuangalie sana, tusiwe wepesi kumwachia mtu kama huyu. Hilo nawaambia ni ukweli. Tusiwe wepesi. Basi sijui labda atakuja profesa mwingine mkali kama wewe. Sio kwamba profesa anakufanya ujue siasa. Lakini huyu amechanganya usomi na unyenyekevu. Amechanganya usomi na kutokuwa na makeke. Amechanganya usomi na kujenga mahusiano. Ndio maana hata sasa hivi ningemwambia chukua namba ya simu hapa mpigie, na kuambia waziri yoyote. Ningekuwa naweza kufanya majaribio lakini sitafanya. Hapa nimwambie naomba mpigie waziri wote sasa hivi, afu mkae kimya. Utasikia simu yake inapokelewa au naambiwa mheshimiwa naomba nitakupigia baadaye. Kwa nini?
Sisi wengine tulivyoenda kugombea ubunge tulitaka tulijitari. Mwenyekiti, naomba tu niliongea hili tu ili niliseme. Mimi nami nilikuwa katibu mkuu na mimi ni profesa, lakini nasema kwa ukweli mbele ya Mungu uprofesa wangu haumfikii Ndakidemi. Huo ndio ukweli. No, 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 no. Mimi nasema ukweli. Hakuna sababu ya wala sijishushi. Na mimi natamba na uprofesa wangu, lakini huyu kiboko, kiboko yetu kabisa. Unajua tulivyoenda kugombea ubunge sisi wengine tulikuwa tunaangalia jimbo letu, tunasema ah, mbona hamna mtu wa mahusiano anaweza kutuletea mambo hapa. Leo naendesha barabara ya lami hapa kuja Umbwe, ya lami hiyo ni TARURA, si ndio jamani eh? Au sio? Eh, nikienda huko kwenda Uru Mawela lami, si ndio eh? Au sio jamani? Eh, ukienda Kirua pale lami zote TARURA. Sasa tunajiuliza Rombo, hivi tulibaki wapi? Unaambiwa watu wa Kibosho huko, watu wa Moshi vijijini wanapenda kuchagua watu wenye mahusiano, sio mbwembwe, mahusiano. Cyril Chame kwa mfano, mimi hata nikiwa nafundisha, yeye ni mbunge, mimi bado niko chuo kikuu, anakufuata anakuambia kuna kitu hiki, tatizo hili nisaidie. Kwa hiyo sisi wengine tukaanza kuambizana na wenzangu, wengine watu wakubwa tu, bwana nenda wewe bwana, sasa mkienda wewe nenda bwana, tuna nenda bwana, nenda bwana. Nini? Tunataka mtu ambaye ana mahusiano, mtu ambaye anafuatilia na watu wanamsikiliza, mtu ambaye ana heshima katika jamii. Wakanisukumiza mimi nikaenda huko. Sasa mimi nataka 2025 nimsukume tena Ndakidemi aendelee, au sio jamani? Au Wakibosho vipi bwana? Moshi vijijini vipi? Mtawacheka nyie. Hata ningeleta wabunge wangapi wangesema haya haya. Mwenyekiti, nakuhakikishia, leta wabunge mwingine yote kutoka mahali popote, asimame achukue mic kuhusu Ndakidemi, atazungumza haya anayozungumza. Ndio ukweli wenyewe. Sasa mimi nimezungumza kama mbunge bwana, labda niseme nimpigie debe tu. Okay, mkimpata mzuri zaidi twende na huyu, lakini kama sio mzuri kama Ndakidemi, hey. Kwa hiyo sijasema, sijakataa ushindani mwenyekiti, eh. Ila nitashangaa na wewe mzuri kama Ndakidemi nitapata wapi bwana? Sio rahisi namna hiyo. Watu wengi wa namna hii hawagombeagi, ndio kweli wenyewe, hawagombei, ndivyo ilivyo tu. Hawataki mikeke ya siasa, mara watu wakutukane huko, mara ufanye hivi, mara useme hivi, mara upande hivi, hawapendi. Lakini Ndakidemi ukichoka nao utatuangusha. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo na mahusiano na yale ndio maana hii Moshi Technical iko hapo Moshi, lakini na nyingine inakuja hapa. Inakuja kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Mheshimiwa yeye mwenyewe amezungumza hapa, na najua mambo mengine mazuri ambayo baadhi ya mawaziri sidhani kama ni sehemu yangu kusema, wananidokeza. Sijui nitaje na hapana, labda watakuja wenyewe kuja kuongea.